Wanaoleta bidhaa zilizokwisha muda wanahatarisha maisha yetu. Sasa afya zetu zipo katika matatizo, na wengine wanafanya hada, wanabandika ile expiry date ya kubuni, wananunua mashine za kuprint zile tarehe za product ilivyotengenezwa na tarehe ya kuexpire. Tupo katika mtihani mkubwa sana ndugu zangu na wazee wangu. Biashara zimetuletea msukosuko mkubwa. Nani anaaminiwe sasa? Kazi kubwa sana.
Dr. Shein amesema kuwa serikali itamchukulia hatua mfanyabiashara yeyote atakayebainika anafanya udanganyifu katika ulipaji wa kodi na wale wote wenye kukiuka sheria na maadili mema katika uendeshaji biashara na kutoa huduma kwa wananchi. Aidha, Dr. Shein ametoa wito kwa Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko kuendelea kulifanya tamasha hilo kila mwaka na kuongeza kasi katika kulitangaza, huku akiitaka wizara hiyo kufikiria jinsi ya kulihusisha tamasha hilo na utalii. Dr. Shein pia amerejea kauli yake aliyoitoa Januari mosi mwaka huu katika uwanja wa Amaan katika bonanza la mazoezi ya viungo kwa kuwataka wafanyabiashara wajitangaze kwa kutumia michezo na matamasha kama hayo. Sambamba na hayo, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kueleza kuwa serikali zote mbili zimepania kuimarisha usafiri wa anga, majini na nchi kavu pamoja na miundombinu yake kwa lengo la kuimarisha biashara ya utalii.
Serikali yetu tumekuwa tunaangalia uwezekano wa kufanya safari za meli baina ya Zanzibar na Komoro, tushaamua, na baina ya Zanzibar na Mombasa kama zamani, kuendelea kutumikia bandari ya Tanga, Dar es Salaam, Lindi na Mtwara, na kama hapana budi tutaipeleka meli mpaka Msumbiji kama zamani. Kote huko Mapinduzi tu inafika. Lakini zaidi ya hilo, tumeamua tayari serikali na mipango yetu tunaikamilisha, tutanunua meli nyingine ndogo mbili.
Pamoja na hayo, Dr. Shein akatoa agizo.
Nataka niuagize uongozi wa Ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa na idara maalum za SMZ kuhakikisha wamiliki wote wa maduka wanasafisha maeneo yao nje ya maduka yao, maduka ambayo yako chini ya dhamana yao, na wafanyabiashara wote wadogo wadogo nao kadhalika wapewe mapipa ya kutilia taka katika sehemu zao za biashara. Mtayapata vipi? Mtaandaa mradi wenyewe wa kutafuta vitu vya kutilia taka, iwe mapipa iwe maplastiki, lakini vizuri tukaanza kujifunza usafi.
Naye waziri wa biashara, viwanda na masoko Balozi Amina Salum Ali ameeleza azma ya tamasha hilo la tatu katika kuimarisha sekta ya biashara na uchumi hapa nchini ambalo ni mwendelezo wa matamasha yaliyopita.
Kauli mbiu hii ya uchumi wa viwanda ndiyo dira yetu imekuja katika kipindi mwafaka ambapo serikali yetu ya ambayo unaiongoza Mheshimiwa mgeni rasmi imeweka nguvu kubwa katika kukamilisha utekelezaji wa sera ya maendeleo endelevu ya viwanda ambayo malengo yake ni kuiwezesha sekta ya viwanda kuchangia ukuaji wa uchumi nchini kama ilivyoainishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2020.
Mapema katibu mkuu wa wizara hiyo Bakari Hassan Bakari amesema kuwa tamasha hilo la tatu limeanza tarehe 7 mwezi huu na litamalizika tarehe 14, ambapo lina wafanyabiashara wapatao 150 kutoka taasisi mbalimbali za SMZ na SMT na sekta binafsi kutoka maeneo mbalimbali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha la biashara ni nyenzo muhimu katika kukuza na kuendeleza biashara kote duniani. Tamasha hili la tatu litakuwa la siku 7 ambalo litaanza tarehe 7 mwezi wa kwanza 2017 na litamalizika tarehe 14 mwezi wa kwanza 2017, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za kuadhimisha mapinduzi yetu matukufu ambayo sasa yanatimiza miaka 53.
Hafla hiyo pia ilipambwa na ngoma ya utamaduni ya Kibati.
Haya ndiyo mapinduzi yetu, faida yake we maendeleo hapa Zanzibari.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Maisara Suleiman, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.